Mheshimiwa Mule. Makofi kwake jamani.
Asante sana Mheshimiwa Wamalwa. Watu wa Mumias oye! Vijana oye! Hebu nisalimie kwa hawa salamu za mwaka mpya. Sisi tumekuja kushika kijana wenu Salasya mkono. Nataka niambie Salasya, miaka yako ya mbele imefunguliwa na maombi ya hao vijana kwa kuwaleta katikati. Na tumetembea na party leader wangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tumekuja hapa Mumias, lakini ile inanishangaza wakati Kasongo alikuwa kule Kisii akasikia tunakuja hapa Mumias, na yeye akasema anakuja pia Mumias. Hii ni mwaka mpya na mambo mapya. Nataka niwatangazie kabla mwezi wa 4 ufike, tutakuwa na gurudumu na gari ambayo imebeba kila Mkenya ya kupeleka Kasongo nyumbani, na hiyo gari itabeba Wakenya wote bila kujali kabila, bila kuangalia wewe ni kijana, bila kuangalia wewe ni maskini, bila kuangalia wewe umetoka wapi. Wananchi wa Kenya tuko na haki, na vijana wa Kenya wako na haki ya kuandamana na wako na haki ya kuchora michoro katika simu zao bila kukamatwa na hii serikali ya kiimla ya Mheshimiwa Kasongo. Nataka niwaambie watu wa Mumias, sisi tumejitolea kama vijana, tushikanishe wao vijana na hao ndugu zetu na dada zetu wakubwa kina Kalonzo na kina Wamalwa waingie ndebe moja ili tupeleke huyu jamaa nyumbani. Jana usiku vijana kule Nairobi walikuwa wanasherehekea kuruka kwa mwaka mpya. Vijana wanasherehekea kuruka mwaka mpya. Wakati saa 6 usiku ilipofika, wakaimba wimbo ya kwamba Ruto must go, wakapigwa tear gas usiku. Hii ni nchi gani? Unafuata vijana kutoka kwa manyumba, unafuata mahali ya sherehe. Hata hapa unaweza fikiria tuko safe, ako hapa tu, anaweza tuma mwenda wazimu tu akuja tupige risasi. Sisi tunasema hivi, 2024 was the most difficult year for Kenyans. 2025 is the year Kenyans you must determine your destiny and make sure that tuimalizane na Kasongo mapema. 2027 ni kufagia, arudi Sugoi, tuingize vijana kama Kalonzo na Weta pale ili nchi inyoroke, vijana wapate kazi, kina mama warudishiwe Linda Mama, tuachane na mambo ya SHA, alafu tuelewe nchi yetu. Sisi ni Wakenya, sisi si watumwa hapa Kenya. La mwisho nataka kuambia Kasongo hivi, wale vijana nane umeshika ukaweka ndani through abduction, koti imewapatia Bwana Murkomen na Kanja mpaka tarehe 8. Tarehe 8 ikipita, kama Wakenya hatujaona hao vijana, vijana wote wa Kenya tutatoka nje, tutoe mahali wako, tuwarudishie wazazi wao, na hatukubembelezi na hatukuitishi ruhusa. Mwenyezi Mungu awabariki Mumias East.
Asante sana. Sasa Mbu anaitwa Baba nani?